Mashairi ambao wamealika makundi mbalimbali ya kwaya waweze kujumuika pamoja, yote kwa sifa na utukufu wako. Tunaamini na kusadiki maneno ya Mtakatifu Agustino ya kwamba kama tunaimba vizuri tunasali mara mbili. Naomba ee Bwana wabariki wanakwaya wako wote waweze kutimiza lengo hilo, sote tupate baraka na neema. Tunaomba hayo kwa imani kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu washuke na kukaa nanyi nyote daima. Karibuni sana.
Asante sana, naomba makofi mengi na vigelegele kwa baba kwa sala ya ufunguzi. Sawa. Kabla sijamkaribisha mwenyekiti kwa ajili ya ukaribisho na utambulisho, niombe mimi pia kila kwaya tuwasalimie wageni waalikwa. Kwaya Mtakatifu Maximiliani, naomba tunapotaja kwaya tunaamka, tunapiga vigelegele, tunawasalimia wageni waalikwa. Kwaya Mtakatifu Maximiliani. Asante. Kwaya Mtakatifu Josephine Bakhita Pugu. Asante. Kwaya Mtakatifu Cecilia Ukonga. Kwaya Mtakatifu Francisco Pugu. Wana kanisa jipya unajua? Japo haijaisha vizuri. Mtakatifu Don Bosco Kulanga. Asante sana. Mtakatifu Antonio wa Padua. Huyu mwenyeji wetu. Hao ni wenyeji wetu. Hebu tuwashangilie na sisi pia. Asante. Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Asante. Mtakatifu Francisco Nyebulu. Wow. Utoto mtakatifu. Asante. Wageni waalikwa. Yule ambaye ameingia bahati mbaya bila kualikwa. Basi naomba nimkaribishe mwenyekiti. Kabla ya kumkaribisha mwenyekiti, tuna walimu wetu hapa mbele ambao wamealikwa maalum. Naomba na sisi tusimame tuwasalimie wageni waalikwa. Lakini sio kwa sababu watambulisha, ila nataka tu mwasalimie wageni waalikwa. Au baadaye mtakuja kusikia majina yao makubwa, lakini ukiangalia miili yao sasa. Asante mwenyekiti, naomba nikukaribishe. Mwenyekiti atafanya mambo mawili, atatukaribisha alafu pamoja atafanya na utambulisho. Karibu. Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi na vigelegele wakati anaweka mambo yake sawa. Atawatambulisha kundi lake pia. Yes.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Basi awali ya yote, ningependa kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa maana ameweza kutujalia pumzi na afya ili tuweze kufika mahali hapa tuweze kumwimbia na kumsifu. Lakini pia ningependa kuwashukuru viongozi wetu wa parokia, Baba Paroko na timu yake na wasaidizi wake, lakini pia na viongozi wetu wa kamati tendaji ya parokia kwa kuweza kutupa nafasi tuweze kuifanya siku yetu iweze kuwa nzuri hivi. Basi siku ya leo tunaenda kuhitimisha adhimisho la sherehe ya kumbukumbu ya siku ya mtakatifu wa kwaya yetu, Mtakatifu Antonio wa Padua, padre na mwalimu wa kanisa. Kwa kawaida huwa tunafanya kwa miaka ya nyuma siku kama ya Mtakatifu Antonio wa Padua ambayo ni tarehe 13 mwezi wa 6, Huwa tunafanya tu sherehe, tunaalika watu wachache na wanakwaya na walezi wetu na mababa na viongozi wa parokia, tunakaa, tunakula, tunakunywa, tunaondoka. Lakini basi kuanzia mwaka jana tulianza kuwashirikisha watu wengine zaidi kutoka nje ya parokia yetu, kwa maana kwamba kwaya, marafiki zetu, lakini na wale ambao tumewaalika kwa ajili ya kushirikiana pamoja nasi kwenye sherehe zetu, lakini hasa kuimba siku ya leo. Nafikiri ili tumwenzi vizuri Mtakatifu Antonio wa Padua, tuweze kuimba na kumsifu tukiwa na kwaya mbalimbali. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, tunawakaribisheni nyote ili muweze kufurahi pamoja nasi, tusherehekee, tumwenzi Mtakatifu Antonio wa Padua. Tutapata kamada kidogo kwa Mtakatifu Antonio wa Padua, walau padre atamzungumzia, lakini pia ataeleza na utume wetu wa uimbaji kwa dakika chache kabla hatujaanza kuimba. Basi baada ya kusema hayo, naomba sasa ni watambulishe wageni mbalimbali waliokuwa pamoja nasi humu ndani. Tukianza na mapadre wetu, tunaye baba paroko ambaye pia ndiye dekano wa dekania ya Ukonga, amini ya Pugu, Padre Baltazar Minde OSB. Naomba simame wapungie mikono. Unajua kabla ya Pugu tulikuwa dekania ya Ukonga, kwa hiyo bado haijatoka kichwani. Basi pale pia paroko msaidizi Father Laurent Mkinga OSB, naomba pia asimame awasalimie. Tunategemea kuwa na masista wa kwetu kule wa shirika wa Salvatorian pamoja na Salvatorian ndo ambao tulikuwa tunawategemea, lakini basi watafika muda wote kuanzia sasa. Tunao viongozi wa kamati tendaji, naomba waliokuwepo wasimame. Asante.
Mbona makofi madogo?
Huyu ni hazina wetu wa parokia. Tunategemea kuwa na viongozi wa kamati tendaji za vigango vyetu vya Zavala na Nyeburu, nadhani hawajafika. Basi niliwatambulisha masista, bahati nzuri na wenyewe wanaingia. Hawa ni masista wetu kule wa shirika la Salvatorian. Asante. Pamoja nasi tunao watu muhimu sana katika utume wetu. Tuna watu ambao mara nyingi wanakuwa pamoja nasi wakitupa mawazo na ushauri mbalimbali, ukiacha maparoko wetu na kamati tendaji, lakini tunao walezi. Naomba na wenyewe wasimame watupungie mkono. Walezi,
Walezi wa kwaya, makofi mengi kwa walezi.
asante sana. Asante. Pamoja nasi tunao walimu ambao wao wapo kwa ajili ya kututizama, lakini pia baadaye waweze kutushauri na kuona mahali ambako tunatamani tupaboreshe katika nyakati zijazo. Tunaye mwalimu Octavian, japo ameshatambulishwa, naomba sasa wakufahamu kama wewe ni Octavian.
Mwalimu Octavian ya Mlima.
Simama jitambulishe tafadhali, msimame tu.
Tunaye mwalimu Mumbila,
Makofi mengi.
tunaye mwalimu Kasenga.
Mmegundua kitu? Msifu Yesu Kristo. Wanasema akili ni nywele, lakini walimu wote hawana nywele. Sasa
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Basi pia kuanzia wakati ule tumeingia humu ndani, Jugo Media wapo ndani na wanarusha matangazo moja kwa moja. Kwa hiyo sasa hivi tuko live ulimwenguni kote. Kwa hiyo mnapokuja kuimba kwaya zetu, basi muone mnatizama na watu mbalimbali.
Jugo Media, nyosha mkono. Asante.
Asante. Basi naamini kwaya zilishatambulishwa vya kutosha, kwa hiyo sihitaji kuzirudia tena, lakini basi niseme karibuni, jisikie mko nyumbani. Tuna vinywaji vichache, lakini ni kwa ajili ya watu wachache. Tunaomba wengine kama tutahitaji, tumeongea na hoteli hapa, kama kuna mtu atahitaji kinywaji basi watamsikiliza na wako tayari kupita na kupata oda za vinywaji kwa ajili ya wageni mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Karibuni sana, karibuni Buyuni, karibuni Antonio wa Padua. Asante.
Asante sana, makofi mengi na vigelegele kwa mwenyekiti.